Aha!
Sheikh Musa.
Ah, wacha we. Ah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mashallah.
Wacha we.
Shekhe, ndoa imekupendeza. Sasa hivi unang'ara.
Wacha we.
Shekhe, wakati natoka zangu huku nikasema ile taa ya gari au taa ya pikipiki inayomulika. Kumbe Shekhe Musa bwana anajitokeza. Mashallah. Hongera bwana.
Ah, asante. Tena nikwambie tu, mimi nilikuwa mvivu wa kupiga mswaki, lakini sasa hivi napigishwa. Tena chengine nikwambie, mimi nilikuwa kuoga kwangu mtihani. Sasa hivi naogeshwa na mzingafuri na iliki na mfumbafumba mwarobaini kwa mbali mbali.
Mashallah. We. We. Mashallah. Umechelewa wapi Shekhe Musa wewe? Ulikuwa uyajui yote hayo.
Tena nikwambie tu, mimi mke wangu nampenda. Yani hata kama siku ya kufa, bora anze yeye alafu mimi nifate kwa sababu mimi nina wivu.
Sasa ndugu yangu akitangulia mke wako, wewe utabaki salama kweli?
Ah, watamchukua. Mna wivu.
Wivu. Hatari sana. Naona sasa hivi umeshazama kwenye mapenzi sasa.
Na hapo ninavyokuambia, nimetoka masjidi hapo. Kuna mtu mmoja hapo katoka Mwarabu, si Mwarabu. Yule mzungu si mzungu. Katoa swadaka. Na mimi kaniangukia bwana.
Mashallah. We.
Shehe wewe hapo unaonekana kidogo dini yako kubwa kubwa yani.
Mashallah.
Akaniita pale. Chukua kwanza swadaka, anza wewe, wengine watafuata. Nikajiuliza kimwemwe wasiaja waona.
Kaanza na wewe kwanza.
Kaanza na mimi.
Ndio ujue kama milango sasa ishafunguka yani.
Ah, wacha we.
Kabisa, hayo kama milango ya ndege. Kabla hujafika tu, unakuta yenyewe tayari ishafunguka. Alhamdulillah, mashallah.
Kiliziki nimepata hiki hapa, narudi nyumbani, unioni kwanza kimwili kanavyonona.
Mashallah.
Na nawili.
Unang'aa, unang'ara.
Hata meno yangu angalia yanang'ara.
Ah, kabisa.
Hiki hapa kiliziki kidogo. Naona unataka kukichungulie.
Mashallah. Mashallah.
Umekuwa mvivu kuja msikitini ndio maana vinawakosa. Naona mambo hayo. Vipi, mbona unavitolea macho, unavionea usudani?
Hivi umepewa sadaka au umeviokota barabarani?
Ah, hiyo nimepewa swadaka. Mbona unaangalia kama una usuda?
Hivi ndugu zangu Waislamu, kweli mtu unaenda kutoa sadaka kitu ambacho hata we nafsi yako huwezi ukakitumia kweli? Tunatarajia kupata thawabu au kupata madhambi kwa hizi sadaka tunazozitoa? Hivi kweli Muislamu anafika hatua anaenda kutoa sadaka kitu ambacho yeye mwenyewe nyumbani kwake hakitumii? Tahadharini sana matajiri mnaotoa sadaka, badala ya kuja kupata thawabu mtakuja kupata madhambi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika suratu Al-Imran aya 92, lan tanaru albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, haita mtafikia wema mpaka mtoe vile vitu ambavyo nyinyi mnavipenda. Hivi kile unachokitoa wewe Muislamu unakipenda kweli? Au unafurahisha tu nafsi yako eti na mimi nimetoa sadaka na mimi nimetoka kupata thawabu msikitini kwa kutoa sadaka? Kile unachokitoa sadaka wewe unakipenda kweli? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa ujumbe mzito, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hamtakuwa waumini wa kweli mpaka pale mmoja wenu atakapompendelea jambo mwenzie lile jambo ambalo analipenda mwenyewe katika nafsi yake. Ndugu zangu, tahadharini, tahadharini matajiri mnaojitolea katika misikiti, matajiri mnaojitolea katika majumba ya ibada, tahadharini sana, toeni vile ambavyo nyinyi wenyewe mnavipenda. Hebu angalia ndugu zangu, mtu anatoa sadaka ya mchele, mchele hujulikani rangi gani, brown au nyeusi au nyeupe. Maharage haya, maharage gani haya? Maharage hayajulikani kama kombati, soya au ya njano. Maharage yamechanganyika, yamekuwa mabovu momo ndani, alafu unaenda kutoa sadaka msikitini. Kweli kweli, Waislamu, tahadharini, badala kupata thawabu mtakuja kupata madhambi.